China ni yawa. Bunge power. Bunge power. So direct kwa mada, nimesikia maneno ya watu ambao si wa Kenya kuruhusiwa kuchukua ID na waingia hapa Kenya. Mi kama mtu wa one term, hiyo maneno mi napinga kama kawaida. Foreigners kuingia Kenya si shida. Wazungu kututembelea na watu ambao si wa Kenya kututembelea si shida, lakini shida ni Kasongo. Unaruhusu watu ambao si wa Kenya wapewe ID wakuja hapa Kenya ndo wakupe kura. Hiyo ndo kitu mbaya. Huwezi ruhusu mtu aingie tu kwako na anaenda direct mpaka kwa bedroom. Lazima kuna sheria ya kuingia kwa nyumba ya mtu na kuna sheria ya kuingia kwa nchi ya watu wengine. So sisi wa Kenya ndo tuko na mashida na viongozi wetu wameshindwa kutatua mashida zetu. Tukianza na Kasongo. Sasa itakuwaje tutaruhusu watu ambao si wa Kenya wanapewa ID ati wakuja tuchagulie viongozi? Kwani sisi wenye tuko hapa Kenya sisi hatuna value? Kwani sisi ni kondoo? Si sisi ndio wapiga kura? Sasa tutaruhusu aje watu watoke nchi nyingine wanakuja wanatuchagulia viongozi? Hiyo ni kitu mbaya bana. Kasongo ulisha tense ground ikutambui. Wakenya wengi wanaimba wimbo ya one term. That's why umeingisha baridi. Unasema maneno ID watu wapewe, kwa sababu unajua Wakenya hawakutaki na hawakutambui na wako tayari kukupigia kura tena. That's why unanunua watu kutoka nje ya Kenya kama omena, unawapea ID bora wakupigie kura, juu hawakujui na wajui tabia yako na hata wajui ni nini umefanyia Wakenya na ni nini unapanga kufanya. Hiyo ni kitu ambayo sisi hatuwezi ruhusu hapa Kenya. Na siku election tukipata kama wewe si Mkenya na unapanga line ati unapiga kura, wewe uko unachagua Kasongo ama unachagua nani, utakula kofi ukirudi kwa nchi yako. Hakuna mahali penye tumeona president wa nchi ingine wakisema watu wa nchi ingine waingie kwa nchi yao kupiga kura. Sisi tuko na mashida zetu, lazima tuzitatue. So hatutaruhusu strangers kukuja Kenya ati wananini hivyo. Na hivyo ndo venye uongozi mbaya inaendeleanga. Which means hadi Maalshababu watakuwa na register wapige kura. Na unajua Maalshababu si sawa, watu si wapiga kura. Mimi hadi Somalia sijaona kama kuna president. Hao watakuwa nakuja tu Kenya.